Ulisema Mungu, mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Kwa neema ulionipatia, umenipa nafasi kuandaa watendakazi hawa. Sasa leo ninawaweka wakfu kwa ajili ya ufalme wako, nawaingiza katika shamba lako, katika mavuno yako. Ninaomba ibada hii Bwana ikalete matokeo makubwa kwenye historia ya maisha ya hawa watumishi wa Mungu. Walizaliwa wakiwa hawajui watakuwa kina nani, lakini leo kwa neema ya Kristo Yesu, tukiwa katika asubuhi ya mwaka 2026, kwa neema hiyo ulionipatia, ninataka kuyaachilia mafuta mabichi yatakayotiririka na kumiminika katikati yao kwa ajili ya mataifa, kwa ajili ya ulimwengu. Ninakushukuru kwa sababu ya baraka ambayo Bwana unaenda kuiachilia. Ni katika jina la Yesu, na mtu mmoja anayeamini aseme amen. Naomba tuchukue nafasi yetu tuketi taratibu kwenye vitu vyetu. Ndugu zangu watumishi wa Mungu, asubuhi hii ya mwaka 2026 moyo wangu umejawa na furaha kubwa kwa sababu ya watenda kazi wa Mungu ambao wako tayari kwa ajili ya kuingia shambani. Bwana asifiwe sana. Ninauanza mwaka wa 2026 nikiwa ninayo amani kwamba Mungu ametupatia watendakazi. Sema amina. Sema amina kubwa. Wangapi wanaungana na mimi katika furaha ya kuingiza watumishi wa Mungu katika shamba la Kristo? Kazi hii ambayo Mungu ameiweka katika moyo wangu ndiyo ambayo imenileta duniani. Bwana asifiwe sana. Ndiyo ambayo imenifanya niishi mpaka hivi sasa. Lakini pia mnikubalie kusema maneno haya. Kazi hii ndio imewakusanya watu wote hawa kutoka katika mikoa na wilaya tofauti tofauti. Tumpe Yesu makofi ya shangwe kama unanisikia. Leo tunasalimiana na watu wa Tunduma, tunasalimiana na watu wa Singida, tunasalimiana na watu wa Chalinze, watu wa Pwani, watu wa Tanga, ni kwa sababu ya kazi ya watendakazi. Haleluya! Na kwa kuwa kazi hii imesababisha tujuane, tufahamiane, tuongeze familia, inatiwa nguvu, na ninatamani niseme kwamba bado Mungu ananipa nguvu ya kuendelea kuifanya kazi hiyo. Tumpe Yesu makofi ya utukufu tena kama unanisikia. Kwa kuwa tukio hili ni muhimu na la kihistoria, ninatamani kama lijafanyika maneno ya Mungu yasomwe ili kuthibitisha kile ambacho Yesu anakisema. Haleluya! Na kwa kwanza nitaanza na kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 10 na mstari wake wa kwanza hadi wa 13. Lakini pia nitasoma kitabu cha Samueli wa kwanza hiyo hiyo 15, 10 na 23. Lakini pia nitasoma kitabu cha Matendo ya Mitume 20, 17 na 29. Na baadaye nitamalizia kitabu kimoja ambacho nitakutajia. Tuanze na Samueli wa kwanza 10, 1 hadi 13. Samueli wa kwanza 10, 1 hadi 13. Naomba unisaidie kusoma kwa taratibu, nitakuwa nakwambia upause mahali.
Amina.
Ndio.
Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 10 kuanzia mstari wa kwanza anasema, ndipo Samueli akatoa kichupa cha mafuta,
Ndio. Akatoa kichupa cha mafuta,
akayamimina kichwani pake,
akayamimina kichwani kwake,
akambusu akasema,
akambusu akasema, je,
Je, Bwana hakukutia mafuta
ehe,
uwe mkuu juu ya watu wake Israeli?
Akamwambia yule Sauli, je, Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli? Sema amina kanisa.
Amina.
Kazi ya mafuta, sema kazi ya mafuta, hasa mafuta haya ya utumishi, ni kazi yake ni kuachilia ukuu, sema ukuu, kuachilia utawala wa kiroho, sema amina kanisa, kuachilia ufalme wa kiroho. Kwa lugha nyingine, mimi ni mtu ambaye napenda mambo ya jeshi. Ngoja nisikilize vizuri. Ili uweze kuwa mwanajeshi wa Tanzania, polisi au jeshi la wananchi, unaweza ukapiga mazoezi yote ukamaliza. Na tuna watu hapo mtaani kule wanatoka JKT wamepiga Mazoezi wamemaliza, lakini hawajala kiapo cha kuwa askari. Kinachomfanya mtu awe askari ni kile kiapo cha siku ya mwisho. Mtakuta kama mnafuatilia wakati fulani, wakati wanahitimisha mafunzo ya kijeshi, huwa wale watu wanakula kiapo. Mtawasikia na hapa mbele za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba nitailinda na kuitumikia, kwamba nitaiheshimu na kuilinda, na kwamba nitawatumikia watu wake kwa uaminifu. Mnasikia hizo habari eh? Kile kiapo ndicho kinachoingiza watu kwenye nafasi ya kuwa mwanajeshi. Si ni sawa jamani eh? Ni sawa jamani eh? Sasa kuna kitu kimoja nataka ukielewe, ambapo mtu anapopaka mafuta, maana yake Mungu anaachilia sasa utawala. Huyu mtu anatoka kwenye mtu kuwa raia wa kawaida, anakuwa kwenye nafasi ya ufalme. Sijui mnanisikia? Mnanisikia vizuri? Na ndio maana ni vizuri nikaongea haya mapema ili kila mmoja wetu apate kufahamu, kwa sababu inawezekana hawa wanaoingia leo kwenye utumishi ni watu unaowajua vizuri. Sema amina kabisa. Inawezekana ni marafiki zako, lakini mara baada ya kula kiapo cha utumishi, mara baada ya mafuta haya kumimina juu yao, hawatakuwa wale uliowazoea jana au asubuhi, na watapaswa kuheshimiwa kama watumishi wa nani? Wa Mungu. Na kwa bahati mbaya sana, Kirina, yaani dakika chache baadaye utoke hapa, ukimgusa yule kijana utakuwa umemgusa Mungu. Kwa dakika chache baadaye, mtu yeyote atakayemgusa miongoni mwa hawa watu atakuwa hajagusana na mtu, atakuwa amekutana na mkono wa Mungu. Kwa hiyo ni vizuri raia mkajua au washirika mkajua, mafuta haya ya kutengwa ni tofauti sana na mafuta niliyoachilia asubuhi. Na labda nikwambie, usiona chupa ni kile kile kinalia ile ile. Issue sio chupa. Issue ni tamko linalotamkwa kwenye haya mafuta. Limetamkwa nini kwenye haya mafuta? Mnanielewa vizuri kwa Mungu eh? Mnanisikia vizuri? Mafuta haya niliyoyashika, na ndio maana yako siri. Haya mafuta haya wanaopaka watumishi hayawezi kutumika mafuta yaliyowahi kutumika. Haya ni mafuta mapya. Chupa yake iko siri. Ni kuonyesha kwamba kama nitayafungua ndio ninawafungua rasmi kwamba kuanzia sasa hawa ni wachungaji wapya wenye mafuta mabichi mapya. Mnanisikia vizuri hapo? Mnanielewa watoto wa Mungu? Sasa Mungu akamtuma Samueli nabii, kama Mungu alivyomtuma leo asubuhi ya leo. Akamwambia Samueli, chukua chupa ya mafuta. Chukua chupa ya mafuta. Alafu uende, nitakupeleka mahali ambako nimejichagulia mtu atakayekuwa mfalme wa Israeli. Na Mungu ameniamsha asubuhi ya leo tarehe 1 ili niende nikampake mafuta Eligius Komba, nikampake mafuta Pendo, nikampake mafuta Joyce, nikampake mafuta Elisha. Nikampake mafuta Elisha kwa ajili ya watu wa Mungu Tabora. Nikampake mafuta Joyce kwa ajili ya watu wa Mungu Kitasema. Nikampake mafuta Pendo kwa ajili ya watu wa Mungu kule Manyoni. Nikampake mafuta Eligius kwa ajili ya watu wa Mungu kule Ruvuma. Bwana asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo nimefika hapa nikiwa nimejaa mafuta ya Bwana. Tayari niko tayari kuyamimina kwa ajili ya kupaka mafuta ya Bwana ili waingie shambani wakaitende kazi ya Bwana. Yesu makofi ya utukufu kama unanisikia. Endelea kusoma, anasema nini kuhusu hicho kitabu? Ehe.
Akambusu akasema,
Akambusu Sauli akamsema,
je, Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli?
uwe mkuu juu ya watu wake Israeli,
Nawe utamiliki watu wa Bwana,
utakuwa mmiliki kuanzia sasa. Eligius atakuwa mmiliki juu ya watu wa Bwana kule Songea. Pendo atakuwa mmiliki juu ya watu wa Bwana kule Singida. Elisha atakuwa mmiliki juu ya watu wa Bwana kule Manyoni. Lakini pia Joyce atakuwa mmiliki juu ya watu wa Bwana kule Kitaseme. Maana mafuta haya ni ya umiliki. Maana Mungu anakupa kwenda kuwa juu ya watu wengine, ukawasimamia watu wengine, ukawaongoza watu wengine, ukawalisha watu wengine. Ukiwa mfalme utawalisha watu wengine. Sema amina. Ehe, anasema nini?
nawe utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zao.
Ehe. Kwa namna nyingine Mungu anawatuma leo kwenda kunyang'anya mateka kwenye mikono ya adui. Anawapaka mafuta haya kwenda kunyang'anya nyara za Bwana kwenye mikono ya shetani, kumrudishia Bwana mateka. Mnaingia kazini kama Mnaenda kupigana vita vya kiroho. Mnavaa gwanda tayari kupigana vita vya kiroho. Mnaenda kupambana na ufalme wa giza. Maisha yenu yote tangu tarehe 1 ya leo yatakuwa ni maisha ya vita, yatakuwa ni maisha ya vita, yatakuwa ni maisha ya vita mpaka pale Bwana atakaposema kazi imemaliza na mwendo umemaliza na imani imeilinda. Sema amina kanisa. Yesu makofi ya utukufu kama unasikia. Endelea kusoma, anasema nini?
Kisha hii itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya urithi wake.
Mafuta haya yatakuwa ni alama kwamba wewe umepakwa mafuta. Nisikizeni washirika, mmekuwa mkisema huyu jamaa ana upako. Neno upako tafsiri yake ni mtu aliyepakwa mafuta. Neno upako limetokana na kutiwa mafuta. Kwa hiyo watu wakageuza, badala ya kusema kutiwa mafuta, akasema jamaa ana upako. Maana yake ni mtu aliyetiwa mafuta. Kwa hiyo kuanzia leo mtaachiliwa upako na mtakuwa wapakwa mafuta. Leo dunia inajua ya kwamba ninyi ni wapakwa mafuta wa Bwana, na kwa sababu hiyo mpaka sisimizi zitawaogopa, mpaka nyoka watawaogopa, wachawi watawaogopa, mapepo yatawaogopa, mizimu itawaogopa, magonjwa yatawaogopa, kansa itawaogopa, kifafa kitawaogopa, presha itawaogopa. Ikiwaona ninyi itatawanyika kama nta, itatawanyika kama nta. Muwe hodari na moyo wa ushujaa, msijidharau, msiangalie maumbile yenu, msiangalie sauti zenu, msiangalie elimu zenu. Mungu anawapaka mafuta. Ninyi ni watu wakubwa, ninyi ni watu wenye utisho wa Bwana. Mafuta yana tabia ya kuogopesha vitu. Ngoja nikwambie, Biblia inasema bahari ilipoona taifa la Israeli kwa ajili ya fimbo ya Musa, bahari ikaachia njia. Mungu akawapa neema nyie, kwa mikono yenu mambo magumu yataachia njia, mateso ya watu yataachia njia, umaskini wa watu utaachia njia, waliokana kufa kifo kitaachia njia, waliokata tamaa, tamaa itawaacha. Nisikilize, miaka 17 iliyopita nikiwa kijana mdogo wa miaka 22, Mungu aliachilia mafuta juu yangu. Ninaikumbuka ile siku baba yangu aliponiachilia na kunipaka mafuta. Nilikuwa ni kama sielewi nini kinafanyika. Nilikuwa sijui kama kwa nini kitatokea mbele ya maisha yangu. Na kwa bahati mbaya nilipaka mafuta, niliingia kazini nikiwa na uoga mkubwa sana. Na nikawa nasema, naenda kazini, hivi ikitokea nimeombea mtu imeshindikana itakuwaje? Wachawi wakiniroga wa Iringa itakuwaje? Unaelewa vizuri? Hofu hii nilikuwa nayo. Kwa sababu nilijua nilikuwa sijui nini kinafanyika wakati mafuta yanafanya. Ngoja nikwambie, haya mafuta hata kama mtu alikuwa haeleweki, yani akishaingia tu, hata kama ulikuwa hujui kusoma vizuri Biblia, utashangaa unasoma Biblia bila kupata. Na hizi tulikuwa tunamwambia amkeni muombe usiku, amka ufunge. Nisikilize, haya mafuta hautalala, huwezi kulala. Haya mafuta yakishaingia, automatically utaacha kula mwenyewe, utaomba. Automatically wewe mwenyewe usiku utakuwa unaomba usiku kucha. Saa hizi ndio nikwambia amka mpaka tusikie kiboko. Haya mafuta, kitabu cha waraka wa Yohana kinasema mafuta yale yatakufundisha. Yale mafuta yatakufundisha. Hata nyinyi naona mmeanza kufundishwa. Ninaona kuna tabia zimeondoka baada ya mafuta. Ninaona kuna utoto fulani uliwaachia baada ya mafuta kuja kwenu. Ninaona kuna hali fulani iliondoka baada ya mafuta kuwa juu yenu. Wadogo zenu wanakuja nyuma yenu, muwapokee. Ninawaongezea askari katika shamba la Kristo. Hawa ndio rafiki zenu. Ninyi hawa ndio rafiki zenu. Mambo yenu yanapokuwa magumu, ukiona songea kuna jambo gumu, wako mabishop wako hapa, wako wachungaji wenzenu, semezaneni nao, zungumzaneni nao, tianeni moyo ndani, pigeni vita. Ukiona Tabora unazidiwa nguvu, kodi majeshi ya Arusha, waambie njoo Tabora tuongeze nguvu. Nisikilize, mimi nimetoka mkoa wa mpakani, mkoa wa Ruvuma, mkoa ambao una kambi za jeshi kama 5. Unajua mkoa wa Ruvuma ukitembea hivi, Baada ya dakika 5 kutana na mwanajeshi yuko njiani. Unafahamu hilo? Naomba wanaelewa. Iringa hapo huwezi kukutana na mwanajeshi. Mwanajeshi wa nini Iringa? Mpo katikati ya mji. Sema amina kanisa. Sasa sisi kule kwetu Songea yani, kila ukipiga hatua 5 unamkuta mwanajeshi. Unamkuta mwanajeshi. Sasa nisikilize, nilikuwa naangalia hizi kambi za jeshi. Kuna kambi ya jeshi Songea, kuna Chandamali, kuna Changuruma, kuna Chandarua, kuna Ruiko, kuna kitu gani kingine si huko? Sema amina kanisa. Haya makambi yote ni kambi kubwa za jeshi. Na ile kambi ya Chandamali ndio kambi kuu nyanda za juu kusini, inachukua kanda kuanzia Mtwara mpaka Rukwa. Kwa hiyo brigedia anayekaa pale Chandamali Songea, yeye anashikilia mikoa zaidi ya 7. Sasa msikilize vizuri, nataka nielewe na nikwambie. Na mimi nimesoma hiyo shule ya jeshi hapo Chandamali Mahenge. Haleluya kanisa. Nisikilize vizuri. Jeshi zipo mahali tofauti tofauti. Kuna Mafinga, kuna jeshi, kuna Makambako, kuna wapi. Inapotokea kuna shida imetokea Mara, nisikilize. Jeshi la Mara linaingia kazini. Wakiona ile nguvu ni nzito, wanapiga simu kutoka Songea. Iwe ni ndege, iwe helikopta, iwe ni basi, iwe ni chochote, kitasoma wanajeshi kushambulia kule. Ninyi ni wanajeshi. Ukimwona mtu yuko Tabora, hiyo ni kambi ya jeshi kule. Na inawezekana yule wa Tabora ni kikosi cha anga. Amfanani. Kuna watu hapa mnaweza kudili na mambo ya majini, yaani kikosi cha anga katika ulimwengu wa maji. Alafu kuna watu mnadili na kikosi cha ardhini. Kuna watu, haleluya kanisa. Ukienda jeshini kuna watu ni mapilot, kuna watu ni madereva. Ukienda jeshini, nisikize kwa makini, kuna watu kazi yao ni ulinzi, sema ni ulinzi. Sasa naomba nikwambie, ukizidiwa, ukiona umekuja kwa njia ya anga, wewe ni askari wa ardhini, piga simu kwenye kikosi cha anga, waambie nahitaji msaada wa angani, nahitaji msaada wa angani, nahitaji jeshi la anga. Ukiona jeshi la ardhi limeingia kazini, linakushinda nguvu, ita msaada wa jeshi la juu lije pale. Kuna maeneo matatu ya kupigania vita duniani. Eneo la kwanza ni ardhini, eneo la pili ni majini, eneo la tatu ni angani. Vita vyote duniani vina sehemu hizi, na ndio maana nchi yote duniani lazima iwe na vikosi vya aina hizi: kikosi cha ardhi, kikosi cha anga, kikosi cha maji. Kuna wakati utaingiliwa kwenye mipaka yako ya bahari, kule tunapigania vita kwenye maji. Kuna mafunzo yanayopigania vita kwenye maji, wanafundishwa namna ya kupigana vita kwenye maji. Kule yanaingizwa mameli makubwa, yanaingizwa mameli ya kivita, alafu kuna mavita yanapiganiwa angani. Huko unasikia yanatuma drone, yanatuma drone makubwa makubwa, yanaingia kule. Alafu kuna drone zingine hazina rubani. Ngoja nikwambie, ukiona umezidiwa Songea, hauhitaji mpaka Kenneth afike. Ukigundua ni yupo askari wa anga, mwambie nitumie ndege isiyo na rubani ili ifanye mashambulizi irejee. Kwa lugha nyingine unafanyaje? Unapiga simu, mwambie mzee, huku nimezidiwa angani, tuma ndege zisizo na rubani zije zishambulie, kuna mtu anasumbua huku. Utashangaa Kenneth anaagiza drone kutokea Arusha, inafika inashambulia, inarudi Arusha, inashambulia, inarudi Arusha. Nasikia ni watu? Nasikia ni watu? Ninyi ni wanajeshi, ninyi ni askari wa Kristo. Nasoma maandiko vizuri, yanasema vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Maana yake kama tunapigana vita, sisi sio watu wa kawaida. Na baba yenu tangu nimekuwa kwenye utumishi miaka 16, nimekuwa mshindi wa vita vyote. Nimekuwa mshindi wa vita vyote. Nimekuwa mshindi wa vita. Hata kulifikisha kanisa hapa inaonyesha shetani amepigika sana. Amepigika vya kutosha. Asingepigika nisingefika hapa. Ashukuriwe Jehova aliyenifundisha vita. Ashukuriwe Mungu wa mbinguni aliyenifundisha mikono yangu kupigana. Ashukuriwe Baba aliyefundisha hatua zangu vita. Amen. Sema amina.
Amen.
Sema amina kanisa.
Amen.
Mnanielewa watoto wa Mungu?
Amen.
Mmependeza. Mmependeza.
Amen.
Mnafanania kuwa wanajeshi wa mbinguni.
Amen.
Mnafanana na timu ya serikali ya mbinguni.
Amen.
Hata ile shetani akiona namna hiyo hawezi kuwasogea.
Nchi yoyote duniani ni lazima kila mwaka isajili wanajeshi wapya. Na ukiona unasema usajili, maana unapungukiwa jeshi, kwa sababu kwenye jeshi kuna wanaokufa. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo lazima kila mwaka usajili wapya. Na ndio maana mimi hapo naona kila mwaka naingiza watu kazini. Yaani mimi hapa saa hizi tume inaondoka hivi, inaingia nyingine Dar es Salaam. Hiyo inatoka mwezi wa 6. Kwa mwaka tunatoa mara hizi mara mbili. Kwa hiyo kila mwaka tunahakikisha jeshi linaongezeka. Jeshi linaongezeka. Kwa hiyo kambi ya maandalizi, depo ya maandalizi iko tayari wakati wote. Nataka nikwambie tutaendelea kuingiza askari kadiri tunavyoweza. Tutaingiza askari kadiri tunavyoweza ili jeshi lisiwe na upungufu wa askari. Watoto wetu huko msio na wasiwasi, mtalindwa ipasavyo. Kazi ya jeshi la wananchi, kazi yake ni kulinda mipaka ya nchi na mali za Tanzania. Kwa hiyo nataka niwahakikishie usalama. Timu hii ya wanajeshi itaendelea kusimama na nyinyi katika ulinzi na kuhakikisha mnakuwa salama na adui zenu hawashindi. Endelea kusoma, anasema nini?
Endelea, mstari wa pili anasema, utakapoondoka kwangu leo utakutana.
Anasemaje? Leo hii wewe Elisha, Elias, utakapoondoka kwangu leo hii utakutana na wenzio. Utakutana nani? Atakutana nani? Sema.
Anasema utakapoondoka kwangu leo utakutana na wanaume wawili karibu na kaburi la Raheli katika mpaka wa Benyamini huko Selsa, nao watakwambia, punda hao uliokwenda kuwatafuta wameonekana.
Ndio. Ndio. Hawa jamaa walipokuja kwangu mara ya kwanza walikuja kuokoka. Sasa walikuja kuokoka. Sasa walipokuja hapa nikawaambia, ninyi mlikuwa mnatafuta wokovu, lakini wokovu mmeshaupata. Sasa Mungu anawatafuta nyie. Twende kazi, anasema.
Na tazama, baba yako ameacha kufikiri habari za punda, anafikiri habari zenu, akisema, nifanye nini kwa ajili ya mwanangu?
Ndio.
Kisha utakwenda mbele kutoka hapo na kufika kwa Mwaloni wa Tabori, na hapo watu watatu watakutana nawe wanaokwea kumwendea Mungu wa Betheli.
Ndio.
Mmoja anachukua wanambuzi watatu, na mwingine anachukua mikate mitatu, na mwingine anachukua kiriba cha divai.
Sawa.
Nao watakusalimu na kukupa mikate miwili, nawe utaipokea mikononi mwao.
Mikate maana yake neno la Mungu.
Amen.
Watakusalimia, watakupa mkate. Na tayari ushapokea neno bado uchache mkate ushaupata. Twende kazi.
Mstari wa 5.
Watano.
Baada ya hayo utafika Gibea ya Mungu, hapo palipo na ngome ya Wafilisti.
Ngome ya Wafilisti.
Kisha itakuwa utakapofika mjini utakutana na kundi la manabii wakishuka kutoka mahali pa juu, wenye kinanda na tali
Kwamba utakutana na wenzio. Sasa umekaa huko. Muda mfupi ujao utakutana na wenzio. Wana kinubi, wana kinanda. Utakutana na wenzio, wana kinubi, wana kinanda. Utakutana na wenzio, wana kinubi, wana kinanda na nini?
na filimbi.
Wenzio umeona, sio muda mrefu utafika mjini, utakutana na wenzio, wana kinanda, wana filimbi, wana kinubi.
Amen. Amen.
Hata hizo kofia zilizovaa hizo nyeusi zinawasilisha kwamba ninyi leo mnakufa kwa ajili ya mambo ya dunia na mnazaliwa upya kwa ajili ya Kristo.
Ndio. Amen.
Yaani ndio tafsiri sahihi ya hizo nguo nyeusi, kwamba mnauzika uraia, mnaingia katika nafasi nyingine. Na ndio maana hamjavaa kama wengine walivyovaa. Na nisikia vizuri? Sasa angalia, anasema utakuta wenzio wana kinanda, wana kinubi na filimbi.
Na filimbi.
Alafu wanafanyaje?
Nao watakuwa wakitabiri.
Wanafanyaje wenzio?
Walitabiri.
Kenneth anatabiria Arusha, fulani anatabiria si Mbeya, huyu anatabiria Mbarali, lakini wanatabiri.
Amen. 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 Na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu.